Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Nilikuwa napenda kuwapa taarifa kwamba mwishoni mwa Februari 2020 tumewafikisha watu watatu mahakamani kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu cha kwanza A cha sheria ya kuzuia mapambano ya rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018, ambapo wa kwanza ni Bwana Naftari John Wami, huyu ana miaka 56, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kinangali kilichoko wilaya ya Kongwa, ambaye tulimkamata baada ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 150,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ili amruhusu kulima katika eneo ambalo haliruhusiwi. Huyu amefunguliwa shauri la jinai namba 28 ya mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya ya Kongwa. Wa pili ni Bwana Nasoro Jumanne Njarita, huyu ana miaka 50, mkazi wa Kibaigwa wilayani Kongwa, ambaye ni afisa mifugo mwandamizi wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Huyu tulimkamata baada ya kuomba na kupokea hongo ya shilingi 40,000 kutoka kwa mfanyabiashara wa bucha ili amruhusu kuuza nyama. Huyu amefunguliwa shauri la jinai namba 19 la mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya ya Kongwa. Na watatu ni Bi Saada Ali Saidi mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni afisa mtendaji wa mtaa wa Usia wilayani Kondoa, ambaye tulimkamata baada ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 30,000 kutoka kwa mtoa taarifa wetu ili asimchukulie hatua kwa kutokuwa na choo bora. Amefunguliwa shauri la jinai namba 11 la mwaka 2020 katika mahakama ya wilaya Kondoa. Wote watatu walitimiza masharti ya dhamana na wapo nje. Sasa hapa utaona kwamba hizi rushwa ambazo watu wengine wanaweza kuchukulia labda ni rushwa ndogo ndogo zina tu affect, zina madhara. Huyu mmoja anaruhusu nyama ambayo haijakaguliwa iuzwe. Manake hapa tunazungumzia afya za walaji. Huyu mwingine swala la mazingira na afya vile vile. Choo bora, huna choo bora, anakuruhusu kwa sababu umempa hela. Huyu mwingine swala hilo la mazingira, unaruhusu mtu kulima katika eneo ambalo haliruhusiwi. Kuna maeneo ambayo aidha ni hifadhi au maeneo mengine ni hatarishi kwa kilimo. Sasa unapewa hela, unakiuka, unamruhusu aendelee. Sasa tunaendelea kuwasihi wananchi wote kuendelea kutupa taarifa za vitendo vya rushwa na kuendelea kushiriki kivitendo kuikataa. Aidha, tunawataka viongozi na wanachama wa vyama vya akiba na mikopo SACCOS kulipa madeni yao haraka kabla hatujachukua hatua stahiki dhidi yao, kabla hatujawafikia. Kwa hiyo kuna ambao bado tunaendelea kuwatafuta, lakini kuna wengine ambao bado hatujaanzisha juhudi za kuwatafuta, lakini wao wanajua kama unadaiwa. Hakikisha kwamba unalipa deni lako, kwa sababu zoezi la kufuatilia madeni ya vyama hivyo halitamwacha mtu yeyote bila kuangalia huyo mtu ana nafasi gani.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.